Manze jo, alafu TZ wamesema wanataka kuziba mlima.
Yeah.
Hataki tuione from the other side.
Majirani wameanza kuwa petty sasa.
Mm?
Ah, that's being petty. So anyway, tunaongea story ya TZ. Kuna anaitwa CS ama ni Minister of Natural, wao wana CS eh? Ni Minister.
Ah, wako na
Minister of Natural Resources and Tourism anaitwa Dr. Chana.
mchana.
Yeah, ni madam eh?
Eh, ni madam.
So kuna vile amesema atapiga curtain kubwa sana pale Kilimanjaro.
Side yenye Kenya iko.
Side ya Kenya like pazia eh?
Mhm. Yeah, wanatuwekea curtain.
Ndio wasee wakiwa Kenya wasikuwe wana view, wanapata view ya Mount Kilimanjaro. So kuna town moja, si town, I don't know whether to call it a town ama, but kuna area moja ukiwa Kenya, Oloitoktok.
No, unaweza icheki
Yeah, ukiwa hapo unapiga view safi sana, unaweza like you can have a clear view of the
of the mountain.
mountain. So for that reason inafanya tourist wakiwa Kenya tu ana enjoy.
Hata hataki kuingia TZ.
So yeye akasema ataipiga curtain ndio at least wasee waingie TZ walipe waone.
Oh, by the way, visa na kuspend kidogo huko ndani.
So yeah, exactly.
Mm. So this is a way of encouraging tourists kukuja sasa kuiona vizuri.
But sasa hiyo curtain itatoshanaje?
Eh, hata mtaihang wapi?
Hey, jirani, tafadhali mko na big issues za kuhandle.
Mzee, idea zingine mko na issue zingine za kuhandle rather than kunini.
Hamna demokrasi hapo, mama anawafinya.
Mhm. Manze jo. Hiyo ni idea inakaaje?
Hiyo ni idea tu ime ah.
Hiyo idea hata ya watu wa mlima hawajafurahia na hiyo mlima ikikavo. But TZ saa zingine jo. I think wao hivyo wangekuwa wakuwe more to kuencourage tourists to come ni wewe usibonge mbaya. Unaona? Na ukibonga mbaya tunakurudisha kwetu. Hakuna kukufunga kwanza ama uende ufinye ama nini. Ukibonga mbaya tunakurusha kwetu quick fast. Unacheki. So kila mtu atakam.
But I make sense if Buda nikitoka kwangu, tuseme mi ni mlami natoka Europe, najua naenda TZ, najua naenda Kenya. So it's not about ati tourist wakiwa Kenya wanaiona wanakosa kwenda TZ. Means they were coming to Kenya, they were not coming to TZ. Unaona?
Kama alikuwa interested pia angevuka.
Kama alikuwa anataka kuja TZ angekuja direct huko, but yeye alikuwa Kenya, so akitembea, oh, mlima ni ile anapata view. So it's not about that's being petty.
Napata vitu yake sasa.
Ni kama cheki, kuna msee ako na shop hapa, si ndio? Ama hizo stall za vibanda za matunda nini nini. So unasimama hapo, jamaa anakwambia unanifungia customer. So sasa akamwambia sister, hakuna customer wako hata kuja apate msee amesimama hapo, atachill huyu msee atoke, unaona?
Ya hata akuje atakam. Na atabai. Hata apate ukiuza atangoja ama hata huko atangoja.
Atangoja ata chill.
By the way,
So hii story ya unanizibia customer nini nini, songa kaa kando, I make sense.
haiwezi. Ah, by the way hapa na hapo.
Yeah.
If nilikuwa na kam kubuy shit hapa, hata nipate wasee, ndakuja.
Ndakuja tu hata nipate wasee 100, I'll still queue umalizane nao then I buy.
By the way,
So yeah, so Minister Dr. Chacha ama ni Chana, yeah, I think ni Dr.
hapa wanauma nje mbaya.
Chana. Hapo umechonga nje, hiyo idea yako jo ijaenda shule.
Eh, jirani. Na pia naona elections zao zinakaribia.
Yes, nakaribia.
Manze sijui
Tulikuwa tumepiga story ya huyu msee military alikuwa anaitwaje?
no, ule jamaa
Yeah, captain wa Air Force alikuwa amesema yeye aogo.
Eh, najai ongea tena. That means naweza kuwa ameuma pamba mbaya huko.
Tunafaa tujue hali yake.
Eh, unaleta mchezo.
Sema ogopi, so kuna vile anataka kuingiza like anaomba military wafanye mambo at least wapate demokrasia.
Kuna candidate washaipewa democracy na military
No, I think is to push, yeah, to push for this accountability.
to push. Mi zenye zote hata nikicheki cheki tu story tu zenye zote military uchukue na kuanga ni ngori.
Yeah, inaenda tu kwa worse, yeah.
Itaenda couple of years wakisema election tunataka kubalance, tunapiga election safi. But as time goes, ayo unapata zizi hapa hakuna election inakam. Hawa wameamua kukaa naye.
Yeah.
I think maybe wapiga election hiyo safi. At least sometimes ile kuuzi ile mwanika mko free, mnaweza at least chagua mwenye mnataka.
Yeah.
Unaona?
Hata akitokea kujitetea anaweza sema, imagine kama hamwezi hata nichagua.
Na huyu jamaa wa opposition ulisema ako sawa sahi, eh?
Zisi anakuanga ako ndani.
Hajaachiliwa
Zio jamaa hajaachiliwa.
after atoke National Park aliyekuwa ndani.
Zisi after ametoka kwa hiyo park. Unacheki huyu msee ameatakiwa I think mara mbili. Kuna time alikuwa na gun wounds na hii time ya National Park.
Yeah.
Zote anaenda Nairobi hospital anatitiwa, anarudi tena.
Akirudi tu mama asema enda mshike ule kinyangarika.
Anarudi tena. So hii election ikikaribia kufanyika, hii yenye inaenda kufanyika, ndio akasema no reforms no election. Akaambiwa hufai kusema hiyo. Hii nchi ni ya mama, weka huyu jamaa ndani, treason.
Yeah.
So still ako na kesi. Yeye enda tu kwa koti.
Ah.
Ukicheki amevaa hizo t-shirt, no election, no reform. Na no reforms, no election.
So inakuwaga ni two horse race.
Saa hizi sijui nani wana nini.
Ambapo
Kuna opposition mwingine but wao iko that vocal sana.
Oh, anaogopa.
Juu sasa ukibonga mama anakufinya, so it's better tu na maintain tu. Unangoja, unajua hata point maybe kitu inaweza fanyika na ikuwa wewe opposition, hakuna mtu mwingine zaidi ya mama anajulikana sana.
So Aha.
So nyinyi wewe ukajiuza vizuri unaweza ichukua.
Okay.
Wakakubali, unaona, lakini mostly hawezi kubali.
Eh,
Do you think party yao ni party ya kitambo sana, ni kama KANU since then until now. So inakuwa ni hii party moja ndio imekuwa ikishinda. So kuchange hiyo ina take some time. Ita take a minute.
Ah, yeah.
Anyway, itacheck vile utaenda.
Tukiwa hapo tu kwa elections na mambo ya opposition, umecheki UG, eh? M7 amepiga posters mpaka airport.
Kila mahali. Manze hadi kwa airport ndani.
Hiyo ni noma jo, mpaka airport ndani.
Unachikirwa tu nini hapo rais.
Yellow bana.
Na hii yellow nikaa ina motivate madikteta.
Rais.
Unajua pia kuna msemo mwingine ako na yellow na alikuwa anasema kuna vile anataka kuchange kwa miaka 7.
Sana jo. Ai, nayo hiyo haiwezi.
Hiyo iwezi. Yeye akwambia hiyo iwezi. Hii unaweza tupiga kitu hizi miaka hata kama ni 10 lakini uongezi.
Eh.
So Museveni hapo nimecheki. Sijui ni kampeni ameamua. But then nicheki pia kigari fulani hapo imekuwa ni kama statue yake kina ride bike. I think ni mbili, sidhani ni yes, yeah.
Si eh.
Kuna yenye iko hapa mbele ya gari na yenye iko hapo juu ya gari.
Na ingine iko juu ya gari.
Nacheki hizo yellow kila mahali.
Ziko mingi.
And then kama mzee na hii ni 7th term.
Seven term. Term moja wa gani?
Yeah.
5 years.
Ni gani 5 years.
So amepiga 30 years.
Shit.
Meaning amecomplete six terms. 30 years, eh?
Alafu mtu anakuambia kutoa, mnataka nifanye nini? Mimi sijui kitu kingine.
Power ni tamu msee.
Mimi najua tu hii. Mimi najua hii nikikohoa mnaitika. Mimi najua hii shit.
Bana jo.
Mimi mnataka niende wapi? Ngojeni ni dead. Yeah. Chiki hata Bobi Wine alisema ati akishinda hata sukuma mzee, ataacha tu ende retire in peace. So asiogope.
Yeah.
Akishindwa a hand over power vizuri, yeye ajitoe. But anaweza kubali, tuseme hata ifanywe vizuri, numbers ikiwa ameshindwa. Unadhani anaweza kubali kupeana?
No, lazima tu utakuwa kimeibiwa, lazima tu vurugu, unajua.
Lazima tu stima ipotee hapo. Na definitely makarao kidogo, vuruga, wasee warudi indoors basi.
Yeah.
Kesho yake muamke bado mmejam, hiyo siku nyingine mmejam, hiyo nyingine umeanza kusota, rudini kazi.
By the way, mnachokanga, eh? Mnaona life yenu imesimama, mnasema tu acha turudi shughuli yetu.
Imesimama. Acha turudi kazi.
Unaona, yeah.
At least kuko na peace. Acha turudi.
Yeah.
But then unapata hiyo sasa miaka ingine inaisha. Akuja tena aseme niko na mradi, nipeni miaka ingine tu 5 tu.
Tano tu.
5 tu. Msee amewa rule for kitu 30 years na anasema kuna project azizi.
Bana. Kama kumaliza within those 30 years, then hata tukakuongeza zingine tano, you still, yeah.
Mwambie wewe ishia. Mizi wewe enda. Wewe enda juu sasa hii haiwezi make. Hizo miaka ni mob na kuna shit tunaona.
Aha.
Wewe ishia, wewe ishia. Anyway.